Brother K Comedian ambaye na imani kubwa kabisa ulikuwa unatamani kuweza kusikia mengi sana kutoka kwake, lakini leo tunakuletea exclusive interview. Mimi naitwa Paul Cap Daniel, ukiniita Pida Montana sio mbaya, Msela pia. Nimejitambulisha kwa majina yangu nikiwa na maana kwamba natamani pia usikie majina halisi ya huyu jamaa ambaye tupo naye leo. Karibu.
Mimi kwa majina halisi naitwa Andrew Ngonyani au ukiniita Corneli pia sio mbaya, ni jina langu pia. Huo ndo majina yangu halisi, lakini ndio hivyo majina kupatia riziki kidogo. Brother K, ukiniita Mo Bimba, Baba Njerekela, umeona bana, yote majina yangu.
Unapenda kuitwa hasa lipi?
Mimi ukiniita jina langu nafurahi sana. Kwa sababu
Edward Ngonyani.
Andrew.
Andrew.
Ukiniita Andrew mimi nafurahi sana, au ukiniita Colonel nafurahi sana kwa sababu ni majina ambayo kama yamepotea sasa hivi. Yaani jina mtu akiniita Andrew, yani da, naona ni kabisa huyu jamaa huyu. Yaani sio anifahamu sana, au ukiniita Colonel sio anifahamu sana yani kwa sababu jina ambalo linajulikana popote pale ni Brother K K K K K K. Yani nishazoea ndio kama jina langu. Sasa lile linafutika.
Yeah, la
Yani kama linafifizwa hivi, lakini ndio maana mtu akiniita Andrew nafurahi sana.
hivi Andrew Ngoyai, right?
Ngonyani.
Ngonyani, Andrew Ngonyani. Kigoma kuna haya majina?
Of course ile ni sanaa, anafanya sanaa, sio kwamba mimi ni mtu wa Kigoma. Ile ni sanaa nafanya kwa kufuata rafuzi ya Waha. Kwa hiyo yani Andrew Ngonyani ni majina ya kusini huko. Umeona?
Ambako ni sasa wanaotizama sasa hivi leo ndio wanataka kufahamu, ndio maana tukasema leo ni exclusive kabisa. Tunasema kile ambacho sehemu nyingine hawajawahi kukutana nacho. Andrew Ngonyani ni majina ya kusini, sio kumbe Kigoma kama ambavyo tulikuwa tunafahamu. Ametokea wapi na ilikuwaje hadi yeye akafahamika kama Brother K na mwisho wa siku lafudhi inakuja kuwa ya Kigoma
Okay, yaani mimi nimezaliwa, yes, yeah.
na sio ya Kisukuma maybe ya Wazaramo.
Ehe. Mimi baba yangu ni Mngoni, mama yangu mimi Mnyamwezi. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo utajua mimi ni kabila gani sasa, chagua mwenyewe. Umeona?
Mngoni mama Mnyamwezi.
Ehe, sasa mimi nimezaliwa Tabora. Umeona? Kwa sababu babangu alianzia kazi Tabora, ndo akampatia mamangu Tabora pale. Kwa hiyo mimi nikazaliwa pale. Tumezunguka zunguka mikoa mikoa mingi pia na Kigoma pia tumeishi sana. Kigoma tumeishi sana mno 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 sana. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi, umeona, wenye kabila yao ya Waha, umeona. Tumeishi na jamii ya, nimeishi na jamii ya Kiha, umeona. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wengine wanaamini mimi ni Muha, lakini kiasili mimi sio Muha. Lakini Kigoma nimekaa. Kwa hiyo wale ni watani zangu pia. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana tunavyokaa nao, tunapiga story. Yaani ni watu wazuri sana tu Kigoma. Umeona? Nikajikuta napenda sana kile kitu na mimi nikaona nifanye ni kama na mimi nawaenzi. Afa nawatania sana humo humo.
Andrew Ngonyani sio mtu wa Kigoma kama ambavyo amekwambia. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu tayari kisha kujuza kitu gani ambacho kipo direct kwake. Sasa mimi ninachohitaji aweze kutuambia tena ni vile ambavyo alitoka kule kwenye shule hadi mwisho wa siku leo tunamfahamu kama Brother K. Ni kwa nini aliamua kuchagua comedian na si kazi nyingine, na anadhani kwamba hii ndio itakuwa kazi yake ya mwisho kuweza kufanya ama inakuwaje? Karibu.
Sijajua kwa sababu unajua kazi za sanaa bwana. Sanaa ina kucontrol. Kwa mfano si sanaa zetu za kuigiza. Ukiwa mtoto utaigiza kama mtoto, ukiwa mtu mzima utaigiza kama mtu mzima, ukizeeka, ukiwa babu utaigiza kama babu. Kwa hiyo bado mchongo bado ninao sana hapo. Umeona?
Yaani bado shughuli inaendelea.
Na change nyakati tu.
Kwa ukizeeka tena unakuwa
Nitakuwa naigiza kama babu K au mzee K au nini hivyo, ni kulingana na situation ambayo itakavyokuwa kama Mungu akiendelea kutuweka hai. Lakini pia
Kwa nini ulichagua kuwa comedian?
kuchagua bwana, unajua bwana, ukiwa na kipaji fulani wewe mwenyewe unashangaa tu umefikia katika hilo eneo bila kujua umefikaje. Yani ushajua, unaweza ukachagua bwana, mimi ukiwa bado uko na engo fulani unaweza kusema mimi bana nataka niwe labda fundi. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeamua kuwa fundi.
Yeah.
Umeona? Nimeamua kuwa fundi na nilianza kabisa kufanya kazi za ufundi. Umeona bana?
Ufundi gani huo?
Fundi umeme.
Fundi umeme. Unapanda juu ya dari.
Napenda mwanangu hatari sana, mimi ni fundi umeme mzuri sana. Na
Kwa nyumbani pale wiring nini unafunga mwenyewe?
awali mimi wakati nimekuja Mwanza, nyumba yangu ya kwanza kukaa Mwanza, nilipiga wiring mwenyewe.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikagonga wiring na mtu mwingine nimgongea wiring ni ndugu yangu mmoja na nikapiga wiring. Bado niko kwenye fani hii, lakini baadaye nikaona sasa inakuwa kama inanibana kidogo kale kasika, yani ule ukubwa wa sanaa unavyokuwa ikawa inashindikana, umeona?
Unapanda juu ya madari tena ukaona
Yes, nikaona lakini mimi ni fundi umeme, nimeenda shuleni, nimesoma umeme, umeona? Fanya kazi mitaani, nimefanya temporary pale TANESCO, umeona? Baadaye ndo nikajikuta na kuja huku kwenye comedian. Na nilikuja kwa sababu gani? Na nilikuja kwa sababu kitu ambacho nategemea mara ya kwanza kwenye sanaa nilikikosa. Kwa hiyo nikabidi niende shuleni tena nikasome mambo ya umeme, kwa sababu mimi nilikuwa napenda muziki na nikaamini muziki utanitoa.
oh.
Sasa wenzangu wote wakatoka toka, nikabaki mimi.
Ambao walikuwa kina nani ambao walitoka?
Kuna mwambangu mmoja anaitwa Kijukuu 00O, umeona bwana, washikaji kuna mshikaji mwingine anaitwa Gazbuti.
Kijukuu, yes. Gazboot, Gazbi, right?
Unajua Gazbuti, bwana naye katoka. Kuna mshikaji ndio alikuwa na OBD, yes.
Gazbi ndo alikuwa na OBD.
Yani tulikuwa tunachanganyana, Baba Levo naye wakatoka naye wakaenda naye.
Yeah.
Washikaji wengi tu asa katika ile mob yetu ile changanyikeni, yani watu ambao tuna mwingiliano, yani wasanii ambao tunafanya kazi pamoja, umeona? Wakatoka toka wote, yani wakatoka, nikabaki peke yangu. Nikaonaga hizi mambo ya sanaa, muziki piga chini, wacha tu ndugu zangu shuleni. Nikaona nikarudi shule. Lakini baadaye nilikuwa na talent nyingine ambayo ndo yenyewe sasa. Kwa sababu ile nikiwa nikikaa na washikaji nikipiga story watu wanafurahi. Sasa lakini mimi nilikuwa naichukulia poa tu. Unajua mimi hata chuoni pale siku kama miaka miwili hivi sikulipaga ada.
Kwa nini?
Yaani hii talent yangu ya kuchekesha. Mimi sasa
Yaani kulipa ada ina maana ulikuwa unatoroka au kuna mtu alikulipia au ilikuwaje?
hakuna, yani kwa vipi? Mwenge bwana ulikuja pale chuo. Umeona bwana? Sasa maandalizi ya mwenge na nini? Mwenge utapita pale chuo mwanangu, kuzindua zindua baadhi ya madarasa na nini. Umeona bwana? Na mabweni. Sasa bwana wanafunzi kama 50 hivi, tuandeni kwaya nini, wenye vichekesho, wenye maigizo, wenye nini. Basi maigizo tulikuwa wengi sana. Mwanangu, siku zinavyozidi kwenda, zimebakia siku 5, zimebakia siku ngapi? Mwanangu. Tukajikuta tumebakia watu wawili.
Wale wa kuchekesha sasa.
Yaani wote hakuna vya kwaya wala nini yani unabakia mtu mbili tu.
Wote sio kwaya wala nini. Ah, okay. Kwenye yani chuo kizima yani.
Chuo kizima mwanangu, watu yani watu wanakimbia wenyewe.
Wale wenye talent mlikuwa wamebakia watu wawili tu.
Yani yule mwanangu ni perform mbele ya waziri au mbele ya mwengine, mbele ya mheshimiwa, watu wanaogopa.
Ah, hamna. Watu wanaogopa. Yeah.
Tukabaki mimi na jamaa mmoja hivi, mshikaji ashatangulia mbele za haki. Umeona? Anaitwa Wilbard. Mwanangu tukasema tuko mai sio wenyewe. Basi mwanangu hiyo siku mwanangu tukaitwa pale mbele babu. Mamiziki makubwa nini hapo babu hapo sijawahi kuperform hata siku moja yani stage.
Mziki mnene. Ndio.
Tukapewa mic mwanangu tukaperform pale mwanangu, watu wakavunja mbavu, cheka vibaya sana.
Pale mliamua kuchekesha, sio kuimba tu.
Na yes, kuchekesha, tukachekesha tukaomba na ngoma fan la long time la nini wanataka mchungwa sijui chungwa nini sijui muziki fano kizama rangi ya chungwa tukaserebuka pale mwanangu, waheshimiwa wakaenda wakaita noti noti pale nyingi sana mizigo mwanangu tuitisha sana.
Ndio. Rangi ya chungwa. Wale wa Serengeti wale. Ndio. Mzigo wa kutosha. Eh?
Mkuu wa chuo alifurahi sana.
Okay.
Umeona, alifurahi sana kwa sababu alikuwa amekata tamaa, akaona sasa chuo hakuna burudani, tumeandaa hivi vijana wanazingua zingua. Alifurahi sana. Kwa pale nilikuwa kitonga nikatoka kamseleo kwa ni uhakika.
Ah, kwa mseleleko sasa msala.
Umeona bana. Kwa nikasomaga hivyo.
Akiana okay.
Aha. Basi nilipomaliza wakati nasoma sasa, nimemaliza kusoma ndo nikaenda sasa nikaanza kufanya kazi za umeme na nini. Baada hapo walikuja watu wa Star TV na Radio Free Africa ambaye ilikuwa ni Juma Ahmed Baragaza ambaye ashatangulia mbele za haki, Mungu ampumzishe.
Yeah. Mm.
Lakini pia alikuja na mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Mabuga,
Mzee Mabuga, yeah.
wakaja Kigoma hasa kwa wamekuja kutafuta vipaji vipya, yani kuibua vipaji vipya ambavyo vipo kule kwa ajili ya kuja kuweka kunini kwenye Futui.
Yeah.
Sasa mimi nilipopata taarifa, kuna mkurugenzi wangu mmoja anaitwa Babu Pasco ndo akanipaga taarifa.
Yeah.
Mkurugenzi wa kituo kimoja cha vijana kinaitwa Kividea. Umeona kikweli kinafanya vizuri sana kituo, kimesaidia watu wengi.
Ah, okay, kipo Kigoma.
Kipo Kigoma, kimesaidia vijana wengi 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 kujitambua pia. Sio tu kupata mafanikio kama wengine wanavyopata, kama mimi nimetoka hivi.
Yeah.
Hata Uniona mimi hivi paka hivi, yani kwa sababu malezi, kile kituo kinatupa malezi.
Malezi
Yani hata kama umepinda pinda kwenu kule, lakini ukifika pale kidogo wanakunyoka vizuri, unakaa vizuri. Kuna michezo aina mbalimbali pale, kuna nini, yani kuna vitu vingi vya vijana, kuna elimu, umeona. Kwa hiyo unajitambua, uwezi, yani unajitambua kiukweli, na kimenyoosha vijana wengi. Kijana wote aliopita Kividea, ukimweka Kividea, ukimweka na vijana wengine utaona kabisa anakuwa anakatofauti kidogo kwa sababu ya uelewa na kujitambua.
Kividea ya uelewa.
Yes. Hivi sasa mimi nilipita mle, kwa hiyo hata Baba Levo alipita humo.
Napita mle ndani.
Na yeye alipita humo.
Japo hatuambii tu.
Asemagi tu lakini alipitaga. Umeona?
Okay, then baada ya pale, baada ya kuja sasa wakina Mzee Mabuga, watu wa Futuhi kwa ajili ya kutafuta vipaji, ndipo ambapo ukaamua kuitwa Kividea kwa ajili ya kwenda kuonesha kipaji unacho.
Anapajua vizuri. Yeah. Yes. Yeah, mkurugenzi wangu wa Upasco akiwepo na jamaa mmoja anaitwa, yuko sasa hivi yuko ITV, anaitwa Deo Sokolo.
Deo Sokolo, okay.
Walinihimiza sana, nenda bana, wa jamaa wamekuja kutafuta vipaji, sasa mnaenda kujiandikisha afu mnafanya interview. Sasa kipindi hicho bwana mimi nafanya kazi zangu makazi ya umeme. Kanipigia simu bana, nenda bana, kuna jamaa wamekuja wametoka Mwanza kutafuta vipaji.
Nenda kajaribu.
Sasa mimi akasema utafuta vipaji, ni wale mind your language wale zamani wakina Kafuku wale. Sasa nikajua ni mambo ya redio. Mimi kwa najua redio. Sasa nikacheki wanangu maigizo kuna redio, wana sio mchongo sana, ngoja tu. Mwanangu mkurugenzi Babu Pascal aling'ang'ania mwanangu, tafikiri sio ananidai mwanangu. Ikifanya hivi yumo. Nenda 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 nenda. Yaani namchenga nenda kama siku tatu hivi. Nikaona bwana ngoja nikamlizishe tu. Kwenda mwana akaenda kwa kumlizisha mwanangu, nikatoboa ndugu yangu.
Ukatoboa.
Ndio kumbe ilikuwa njia yangu ambayo tayari ilikuwa imetengenezwa.
Ukajiunga moja kwa moja hadi hivi leo.
Ndio moja kwa moja ndio nikatoka hivyo. Yes, yes.
Kwenye safari yako ya kutoka huko shule hadi kujiunga na Futuhi, ni kitu gani ambacho tayari hadi hivi leo umeshaona kabisa kwamba toka umeingia kwenye Futuhi au kwenye uchekeshaji umefaidika nacho, lakini pia kitu gani ambacho kila siku unasema either ningewahi mapema labda ningekuwa zaidi ya hapa, lakini pia ni kitu gani ambacho unadhani unajutia ulivyoingia kwenye comedy?
Vitu kwanza ni tukianza na vitu gani nimenufaika navyo au nimepata faida. Ni vingi. Uongo mbaya ni vingi. Umeona, tukianza kuvieleza hapa kwa kimoja kimoja ni vingi, umeona. Kwanza hata kama mimi nimetoka maskani kwa nakaa humu. Hiyo kwanza ni fanikio moja kwanza. Na Tanzania kwa kukubali kupokea message kutoka kwangu na nikitoa elimu mbalimbali kwenye michezo yangu kama mafundisho na wanakubali. Ni mafanikio kwa sababu sisi ndo kazi yetu. Ukiitwa msanii wewe ni kioo cha jamii, na kazi ya msanii ni kuburudisha, umeona, ni kukosoa na kufundisha. Kwa hiyo vitu mimi navifanya. Kwa hiyo ni faida moja. Tukisema hiyo ni faida, ni faida moja. Najua kuna faida zingine, najua unataka kufahamu. Hata mtazamaji anataka kufahamu kwamba na nini nini na nini. Hiyo siwezi kusema.
Okay.
Siwezi kusema kwa sababu
Kwa ile kuelimisha, kukosoa.
yes, inakubali kwa sababu na nafasi kwenye jamii, na nafasi yangu kwenye jamii, na jamii inanielewa, inakubali, si ndio? Kwa hiyo kama alivyo mwalimu, kama alivyo mtu mwingine wa kwenye, niseme jamii, yani kila Mtanzania ana haki ya kuijenga nchi.
Yeah.
Kwa mimi najenga nchi, ni bonge la faida hilo, umeona bwana, kwa namna yangu nyingine. Sasa tukija kuangalia pia upande mwingine wa kipi?
Nadhani ungeanza na miaka mingapi hivi ungekuwa zaidi ya hapo?
Unajua sanaa unaweza ukaanza. Mimi nimeanza zamani sana sanaa. Mno, zamani sana. Yani long time, yani nimeanza nikiwa mdogo. Sasa nadhani ni matunda kwa sababu ni ya kuhaso kwa muda mrefu ndio unakuja kupata hichi kitu. Kama ningekuwa ningesubiri kwamba nije kuanza sasa hivi, ina maana Babu Pasco ningemkosa, ninge nini, yani ndo Babu Pasco ilikuwa ni njia yangu kwa sababu nilianza, ameona zamani au sio bana, kaona zamani. Tokea tuko shule, nilikuwa mshikaji wangu anaitwa Joseph Shati.
Yeah.
Tuko tuna yani shuleni siku, yani mnakuwa mna vitu vyenu tu vya kufurahisha furahisha utundu utundu fulani.
Utundu utundu fulani.
Kwa hiyo tumeanza zamani tunaimba vikwaya kwaya shuleni na nini. Kwa hiyo unajitafuta kwamba mimi niwe nani?
Nitakuja niwe nani? Yeah, okay.
Yes. Ndio maana shuleni kuna somo la nini lile wanasemaga nini, study za maisha, study za kazi.
Stadi za kazi.
Zamani kwa sanaa.
Sanaa.
Kwa hiyo sasa ile inamtafuta mtoto ajitafute yuko wapi, si ndio bana? Na wazazi ningewashauri kwamba watoto wakati wanatafuta wako wapi, muwasaidie pia kujitafuta.
Sasa
Bwana mtoto ana vituko sana bwana.
Unamtafuta yuko wapi huyu dogo?
Mipira fresh.
Yuko ni boli au yuko wapi, au ni mchoraji au vipi, au ni mwimbaji. Kwa hiyo unampa support, umeona? Sasa hivi sanaa, zamani sanaa zilikuwa kama ni uhuni fulani.
Yeah.
Sasa hivi sanaa ni ajira kabisa mwanangu, umeona? Watu wanaendesha maisha, hata sionyesha maisha yetu kwa sababu ya sanaa. Sina chanzo kingine kikubwa tofauti na sanaa.